Ni mbaya.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa pointi moja tuliyoipata. Mchezo ulikuwa mgumu, Simba ni timu kubwa, lakini tumepambana. Nashukuru kwa hiyo moja tuliyoipata.
Na mnadhani nini ambacho kimewapa nguvu ya kuweza kucheza hivi katika mchezo huu wa leo na kuweza kutoka kulazimisha sare hii na Simba?
Sisi kama unadhani pointi zetu zipo chini, kwa hiyo hali yetu tunataka tufikishe pointi fulani juu ambayo itatuweka salama, na ndio maana kila mechi tunaingia kwa kupambana ili tuweze kupata matokeo.
Shukrani sana Ken. Lakini pia niko na Jonas Mkude. Jonas, sare leo ambayo nadhani wachezaji wengi wa Simba wameonekana kuto kuifurahia sana.
Ndio mchezo wa mpira ulivyo. Tumepata nafasi nyingi sana lakini tumeshindwa kuzitumia. Mwisho wa siku nao wamepata nafasi wameweza kufunga, lakini mwisho wa siku sisi tumepata nafasi. Na maana Mwenyezi Mungu ndio tulichopangia hicho.
Okay, mmeangalia mchezo huu mmoja umepoteza. Sasa nini ambacho mnajipanga nacho sasa kuweza kukusanya pointi muhimu na kuweza kuchukua ubingwa katika mbio hizi ambazo mnashindana Dar es Salaam Young Africans?
Ligi haijaisha bado. Nadhani kuna mechi zimebakia mechi sita. Wenzetu nao na mechi sita kwa sababu bado tupo kwenye harakati za kugombania ubingwa ni timu mbili, Simba na Yanga. Kwa hiyo kilichokuwepo kwamba nafasi bado ipo. Wenzetu wanapambana, sisi tunapambana. Lakini mwisho wa siku na maana Mwenyezi Mungu anaweza kutujalia tuweze kuchukua ubingwa msimu.
Kwa hiyo washabiki wa Simba unawaambia nini kwa sasa?
Support ni kitu muhimu sana kwetu kwa sababu wasife moyo. Mechi yote tulishinda, tulikuwa pamoja na sisi na kwa tunashangilia. Tulipata draw pamoja na sisi. Support ni kitu muhimu sana kwetu.
Ni mechi yenye au bando.
Shukrani sana Mkude. Jonas Mkude huyu.